Nataka niseme kama ambavyo nitakuwa nasema mara nyingi na nitarudia sana kwamba dunia hii tunayoishi inaongozwa na mawazo, inaongozwa na fikra, ideas. Ideas ndizo ambazo zinaongoza dunia. Idea ndiyo inaongoza chochote, inaongoza nchi, inaongoza mtu, inaongoza familia, inaongoza taasisi, iwe taasisi ya kidini au taasisi gani. Idea ndiyo inaongoza dunia. Sasa kuna pande mbili. Kuna pande mbili ambazo nataka nizungumzie katika siku ya leo. Miaka ya nyuma sana nilipata bahati ya kwenda katika shule moja inaitwa Ifunda Technical School. Zamani, zamani sana, miaka ya nyuma. Tulifaulu darasa la saba wanafunzi wawili, mimi na kaka yangu, na mimi nikapata nafasi kwenda Ifunda Technical, yeye akaenda shule nyingine. Nilipofika Ifunda Technical nikakuta kuna kozi za aina tatu. Kuna civil engineering, electrical engineering na mechanical engineering. Kozi tatu kwenye ile shule. Na mwaka wa kwanza mnasoma zote, alafu baadaye mwaka wa pili mnafanya specialization, mnachagua moja katika hizo. Lakini mwaka wa kwanza mnafanya zote. Panakuwa na miezi michache mnaanza electrical engineering, ndio tulivyoanza, na mnafundishwa theory ya electrical engineering. Wanafundisha theory ya electrical engineering, nadharia ya uhandisi wa umeme, ndio uhandisi wa umeme. Mkishamaliza nadharia ile, then mnakwenda upande wa pili wa vitendo, practical. Kwa hiyo panakuwa na theory na practical, theory, practical. Na haya mawili nataka niyasimamie kwenye ujumbe wangu wa leo, theory, practical, theory and practical. Kwa hiyo mnasoma theory and then mnakwenda practical. Kwa mfano nakumbuka tukajifunza switch inaitwa two way switch, inawasha hivi, inawasha hivi. Kwa hiyo mnasoma nadharia, baadaye mnakwenda kwenye practical, mnakwenda mna kwenye laboratory ya inaitwa electrical laboratory, mnaanza kutengeneza zile switch inawasha huku na huku. Anyway, kwa hiyo nikajifunza hivyo katika hicho kipindi kichache. Baadaye mna shift, mnaenda mechanical engineering. Nakumbuka kwenye mechanical engineering tukajifunza mambo mengi, lakini baadaye tukajifunza jinsi ya kufanya casting. Mnayeyusha mavyuma, mnayeyusha, unaelewa, baadaye mnafanya casting, mnapata kitu kwenye mambo ya electrical, kwenye mambo ya mechanical engineering. Na tukafanya na vitu vingine. Baadaye mnakwenda kwenye civil engineering, mnajifunza jinsi ya kujenga, aina ya misingi hivi na hivi, baadaye mnakwenda kujenga. Kwa hiyo panakuwa na theory na practical. Unisikia vizuri? Naomba hii clip mwapatie viongozi wa serikali, kuanzia wabunge mpaka wengine wote wale, mwapatie hii clip. Kwa hiyo panakuwa na theory and practical, theory and practical. Baadaye nimekwenda katika kozi zingine za juu juu huko, tukajifunza mambo haya, mambo ya structural design and detailing, mambo ya chuma chuma haya, manondonondo haya, jinsi ya kuyaweka huko, unaona. Nakumbuka mwaka 81 tukaenda kwenye practical ya mambo ya kufunga nondo. Wakati huo pale Dodoma pale makao makuu ya CCM ndio wanajenga ile gorofa. Wamefikia gorofa ya pili na sisi tukafika pale kusaidia kufunga sasa ile nondo. Mnafunga hii nondo iko hivi, hivi. Sasa mnafanya practical ya kufunga nondo. Theory, practical. Theory, practical. Na ndivyo mambo yanavyokwenda. Sasa baadaye nimekuja kwenye kazi ya Mungu, kwenye kazi ya Mungu na kwenyewe nikaingia na hiyo mantiki, nikaingia na hiyo concept ya theory and practical. Sasa nasoma Biblia, wananiambia bana, unajua wewe ukishaamini Yesu, wewe unajua sasa ukiweka mkono juu ya mgonjwa anapona hivi na hivi. Theory. Nikasema okay. Sasa mindset ile ya theory and practical iko pale pale. Nikasema inasemaje Biblia? Inasema hivi, nikapata theory yake, lazima niingize kwenye practical. Inasemaje kuhusu kupona? Kwenye practical. Inasemaje kuhusu kufanikiwa? Unafanikiwaje? Unajua ukitaka kufanikiwa unapata theory yake, unasikia, practical yake ikoje? Iko hivi, alafu nafanya practical. Nikaona Mungu anaanza kunifanikisha katika maeneo ya miujiza na uponyaji, watu wakawa wanapona. Fuatilia kule Mwanza utajua ninachozungumza. Ninachokuambia mimi, ninachokueleza, nakwambia kweli. Una sababu hata ya kufanya uchunguzi. Wewe ujue kwamba Bishop kasema hivi, ndivyo ilivyo. Unasikia? Ninachokueleza ndivyo jinsi ilivyo. Theory, practical.
Mafanikio nikaona na mafanikio jinsi yalivyo. Yakoje mafanikio? Mafanikio bwana, unajua ni heri kutoa kuliko kupokea. Kutoa, nikaanza kutoa, nikaanza kutoa mpaka nimeondoka nchini, nimegawa baiskeli 509 brand new Phoenix kwa watumishi wa Mungu kutoka madhehebu zaidi ya 70 Tanzania. Na katika hizo baiskeli moja nikampatia katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Mwanza. Ongea na huyu shehe ambaye sasa hivi ni shehe mkuu, anajua kwa sababu nilimwalika na akaona nimempa baiskeli huyo katibu wa BAKWATA kipindi hicho. Theory, practical, theory, practical. Nikaanza kuona Mungu ananifanikisha. Nikaona Mungu ananifanikisha, nikajua ni kweli. Concept, mindset, insight niliyoipata ifunda technical ya theory and practical ikanisaidia. Naongea kitu gani? Naongea hivi. Leo hii unasikia viongozi wanazungumza sana. Na hii nimezungumza kwenye clip ambayo imetangulia na zitakuja nyingine. Wanaongea mambo mengi sana. Unasikia wanasema kwamba vijana wajiajiri, vijana wajiajiri. Na nimesema hivi, vijana wanaongezeka sana katika nchi yetu leo. Kuanzia darasa la 7 wanaingia katika hilo pool, hilo bwawa sijui tuiteje, la kusubiri ajira. Form 4, form 6, chuo kikuu na kadhalika. Wote wanakuja, wanajaa, wanasubiri ajira. Kwa hiyo idadi ya vijana inaongezeka kila mwaka. Sasa viongozi wanatuambia kwamba, wanasema, na ndio imekuwa speech, nimesikia speech inasemwa semwa na viongozi, wanasema sema viongozi, na wanachokizungumza ni theory. Wanaongea theory. Vijana mjiajiri, serikali haiwezi kuajiri, vijana mjiajiri. It's okay. Okay. Theory. Sawa. Tunataka the practical side of the theory ambayo haiji sasa. Yaani viongozi hawatupi practical. Yaani hatupati practice. There's no practical side of the theory. Unasikia of self-employment. Tunajiajiri vipi? Nimetoka chuo kikuu, nimetoka darasa la 7, nimetoka form 4, nimetoka form 6. Nasikia ninajiajiri vipi? Nipe ile the practical side of what you are trying to tell me. You are trying to tell me that I need to employ myself. I'm ready to employ myself. I've got strength. My mind is alert. How am I going to employ myself? Give me the practical side of what you are trying to tell me. Sio unasema tu mjiajiri. That's theory. Ifike wakati viongozi tuanze kuongea practical. Practical yake ikoje? Practice yake inaendaje? Anaifanyaje huyu kijana? Anaifanyaje? Hawa vijana wako wengi hawa wanafanya hiyo practice. Ana licheti lake, mlimpa licheti, ndafuta licheti, mlimpaga licheti, mkamwambia yeye amekuwa sijui nani, ndio licheti tu diploma hilo, mmempa li diploma. Okay, tayari mmempa, simemfundisha wenyewe, amelipa hela, Okay, sasa wanafanyaje? Sasa niko katika dunia hii ya ajabu, na ndio maana nasema kila wakati kwamba wakati mwingine unasikia ukitaka kufanikiwa, jaribu kutafuta mtu aliyefanikiwa, jifunze kwake. Narudia statement hiyo polepole. Ukitaka kufanikiwa, tafuta mtu aliyefanikiwa katika eneo lile unalotaka wewe kufanya, alafu ukajifunze kwake. Unataka kufanikiwa kwa habari ya kuchoma mkaa, tafuta mtu ambaye amechoma mkaa kwa muda mrefu na akafanikiwa kwenye kuchoma mkaa, jifunze kwake. Unataka kufanikiwa kwa habari ya kuuza tiketi za ndege, tafuta mtu ambaye anafanya tiketi za ndege kwa muda mrefu na anafanikiwa, jifunze kwake. Unataka kufanikiwa katika mambo ya uongozi, tafuta mtu ambaye ni kiongozi mzuri, unasikia, ambaye anapendwa, anakubalika na anastawi katika uongozi wake, kajifunze kwake. Unataka kufanikiwa katika nini? Unataka kufanikiwa katika ualimu, kama mwalimu huyu anasababisha vijana wengi wanafaulu, kajifunze kwa yule mwalimu, kafanya jinsi gani? Amefanya kitu gani? Jifunze kwake. Unasikia? Ukitaka kufanikiwa, tafuta mtu aliyefanikiwa katika eneo ambalo unataka. Unataka kufungua mambo ya hoteli, tafuta mtu mwenye hoteli zinazofanikiwa, kajifunze kwake. Unataka kufanikiwa wewe ni mchungaji, kajifunze kwa mchungaji. Unataka kufanikiwa kwa wewe shehe, tafuta shehe ambaye hana umbea, mchungaji hana umbea, kajifunze kwake na anafanikiwa, jifunze kwake na wewe utafanikiwa. Mafanikio yanaweza kuwa transferred kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, kwa sababu kama huyu mtu anatumia principles sahihi za mafanikio, principles zinafanya kazi kokote duniani. Mwe mnanisikiliza, principle inafanya kazi kokote duniani. Mtafute mtu aliyefanikiwa katika eneo lako. Sasa tuko katika nchi ambayo tunaishi katika nchi Unasikia bwana, unaangalia wanafanya vitu vyao. Unafanya, nilikuwa naongea na kijana mmoja, ananiambia bwana, nitafutie dola 30,000, nataka nikuze biashara yangu, maana sasa hivi huku ni hali ngumu sana. Nikamwambia sikiliza, inawezekana, inawezekana sana. Lakini nikaanza kufikiria nchi hiyo, nchi yetu, naanza kufikiria nchi yetu. Anafikiria nchi yetu. Ana shughuli ambayo akipata dola 30,000 anajua anaweza kukuza biashara yake ikaenda. Niko kwenye nchi ambayo wanakwambia ukitaka wewe kama una biashara ndogo kuanzia dola 1,000 mpaka 100,000 wanakwambia tunakupatia. Wewe sema tu. Tena kwanza wanakubembeleza. Wanataka wakupe hizo hela. Alafu interest yake ni 3.5%. 3.5% for 10 years. Angalia, yani wameshaweka mazingira ya kumfanya mtu yote ambaye anataka kufanya biashara aweze kufanikiwa. Na sio hivyo tu, wana watu ambao wapo katika serikali ambao kazi yao ni kukushauri wewe mpaka ufaulu. Yani mpaka ufanikiwe. Yani kuna watu tayari wapo. Yani wewe unataka kufanya biashara gani? Kuna watu tayari hizo biashara wanazijua. Wanajua process kuanzia moja mpaka kufika mwisho, na wako tayari kukusaidia. Na serikali imekwisha kuandaa kwa ajili yako wewe. Unapozungumzia kuweka mazingira ya kuboresha mazingira, yanaonekanaga. Watu wanaona mazingira, wanayaona mazingira. Nazungumza hivi kwa nguvu kwa sababu najua ninachozungumza. Tusipojua cha kufanya, tutaishia kwenye theory, na theory yeyote ambayo haina practical, hakuna practice yake, hiyo theory imekufa hata kama imesemwa na nani. Narudia hiyo statement kwa polepole. Theory yeyote inayosemwa na mtu yeyote kama haina side ya practical, side ya practice yake, hiyo theory haijalishi imesemwa na nani, hiyo theory imekwisha kufa. Kibibilia tunasema mwili pasipo roho umekufa. Theory bila practice yake imekufa. Sasa ndicho ambacho sasa hivi kinaendelea. Mjiajiri bwana, serikali haiwezi kuajiri watu wote. Ni ukweli, mnaongea theory. Bring the practical side of your theory. Bila hivyo, yani ni bora msingezungumza, yani bora mngenyamaza tu, kwa sababu kusema kwamba watu wajiajiri bila kuwapa upande wa practical wake, unasikia, unasema watu wajiajiri lakini hakuna upande huu wa pili, upande wa pili haupo. Unasikia, kusema tu bila upande wa pili ni sawasawa na kutokusema. Ni bora usiseme, kwa sababu matokeo mwisho wa siku yatakuwa ni yale yale. Aliyesema theory bila kuwa na practical ni sawasawa na yule ambaye hajasema kitu, kwa sababu matokeo yatabakia yale yale. Yaani watu watabakia kurundikana, hawana kazi. Ili kubadilisha trend, kubadilisha matokeo ni lazima ulete theory, practical, theory, practical, theory, practical. Bila hivyo tunyamaze kimya. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kukufumba macho kwenye kona mbalimbali. Na hiki ninachokwambia kinabaki hivyo hivyo, hakibadiliki. Kama hakuna practical kwenye theory, hakuna matokeo. Kama unasikia raha niandikie basi. Pepe yangu nasema fumbua macho leo @gmail.com. Akaya.